Leo tunazindua shamba darasa ambalo litaenda kuchagiza maendeleo ya tabia nzuri ya biashara na matumizi ya lishe bora kupitia samaki wanaofugwa kwenye mabwawa na miradi itakayofanywa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Songea, lakini na halmashauri nyingine kama mradi unavyojieleza na kadiri tunavyoomba. Serikali inatoa kipaumbele kwenye sekta ya kilimo nchini kupitia mradi wa awamu ya pili ya programu kuu ya kuendeleza kilimo, yani ASDP 2. Na kama nilivyosema mwanzo, mradi huu ni sehemu ya mradi huo mkubwa. Tumeamua kutenga rasilimali fedha, na kama mlivyomwona rais wetu anahangaika kukuza mahusiano ya kidiplomasia kupitia ara zake nne ili kuleta mabadiliko chanya ya maisha ya watu kwa ujumla wake. Tutoe wito kwa vijana wote katika mkoa wa Ruvuma na hasa kwenye maeneo haya. Itakuwa ni ajabu kama tuna mashamba darasa, akina mama na vijana hamtajitokeza kujifunza kilimo cha samaki kupitia shamba darasa hili. Hoja yetu kubwa hapa katika programu hii ni kuhakikisha viumbe maji vinawanufaisha wakulima wadogo, na naomba niwaambie mradi huu ni wa miaka 2. Utaanza leo lakini utaisha mwaka 2026. Ni fursa adhimu. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka hii miwili na kitu mitatu, ninaomba sana tuitumie fursa hii vizuri. Mkoto kulekelela mkamulila